Mipango ya Naomi kuweza kusambaratisha boma ya Eddie na Neema bado inaendelea kuendelea vizuri. Kama tukiangalia pale katika last episode, tuliweza kuona Eddie aliweza kuachana mpango wake wa kando na kuweza kuamua kuweza kurudi katika familia yake ili aweze kutengeneza mambo yao ya kifamilia. Lakini tukiangalia mtazamaji, tuliweza kuona Naomi akiendelea pia kuweza kuchora plan nyingine mpya na kuweza kumtumia mpango wake wa kando, akiweza kusema aweze pale kuenda katika hoteli na kuweza kudisrupt mambo yao ya kuweza kujienjoy pale. Na tukiangalia tuliweza kuona mpango yake ikiweza kuingiana wakati ambapo Eddie aliweza kupatwa na stress mingi na pia kuweza kufikiria mambo ambayo alikuwa anafanya na mpango wake wa kando. Na tuliweza kuona pale Eddie akiweza kuvurusha bibi yake na kuweza kumwambia waweze kuenda nyumbani kwamba shughuli zao za hizo siku zimeisha. Na tukiweza kuangalia pale tuliweza kuona hii mpango yote ilikuwa imeweza kuchorwa na Naomi, ambaye tunajua mpango yake ni kuweza kumchukua Eddie, ambapo pia tumeweza kuona akisema Eddie ni kijana ambaye alilelewa na yeye kutoka utotoni na anataka akuwe mpango wake ama pia aweze kuoana na yeye. Na tukiangalia pale mambo yake inaendelea kuendelea vizuri vile ambapo anataka, kwa sababu kila kitu ambacho anafanya kuhusiana na boma ya Neema na Eddie inaendelea kuingiana. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji kuhusiana na hii story, kwa sababu tukiangalia mambo ni makali pale na mambo yanaendelea kuchemka katika kipindi cha Neema.